Kumekucha asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba idadi ya wagonjwa wa kipindupindu imeendelea kuongezeka katika jiji la Mwanza kutoka wagonjwa 80 siku 5 zilizopita na kukaribia kufika watu 100. Akizungumza siku ya jana, mganga mkuu katika mkoa wa Mwanza Thomas amesema kuwa kwa sasa wagonjwa wanakaribia 100 huku wilaya ya Nyamagana ikiwa na wagonjwa 50. Hata hivyo, dokta huyo aliyekuwa akijibu swali la mkuu wa wilaya wa Nyamagana Amina Makilagi wakati wa mafunzo ya kujikinga na kipindupindu kwa makundi maalum, anakuambia hakuwa tayari kutaja idadi kamili ya wagonjwa waliothibitika kuugua ugonjwa huo. Miongoni mwa wagonjwa wa kipindupindu walioripotiwa mpaka sasa hivi ni watu 15. Tulivyowafuatilia tulibaini walipata maambukizi hayo wakiwa msibani. Hivyo basi ni waombe mnaopenda kwenda kwenye misiba, hakikisheni mnakuwa na vifaa vya kunawia mikono, lakini pia epukeni kukaa matanga muda mrefu, amesema dokta huyo. Akizungumza katika mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Makilagi, mbali na kutoa wito kwa jamii kuwa kila mtu anatakiwa kuwa balozi, amesema kwa jana walipokea wagonjwa wapya 13 huko vifo vikiendelea kusalia kuwa ni kimoja tu katika mkoa wa Mwanza. Niombe watu wote walioshiriki kupatiwa mafunzo haya mkawe mabalozi wazuri kabisa kwa wenzenu. Anasema ni aibu kusikia mtu amekula kinyesi kibichi kwa sababu ya ugonjwa huu unaambukiza kwa kasi na kwa kula kinyesi kibichi chenye vimelea vya ugonjwa huo. Amesema serikali imejipanga kabisa kukabiliana na ugonjwa huo kwa kutoa elimu kwa jamii, tahadhari na kuwahudumia wanaobainika na kuhisiwa na magonjwa hayo. Naye mratibu wa elimu ya afya kwa umma katika mkoa wa Mwanza Renard Mnyakando amesema ugonjwa huo umesambaa katika wilaya 4 miongoni mwa wilaya 7 za mkoa wa Mwanza ambazo ni Ilemela, Nyamagana, Magu pamoja na Ukerewe. Tukitoka katika jiji la Mwanza, mpenzi mtazamaji, twende katika jiji la Dar es Salaam. Siku ya jana mvua kubwa sana imeweza kunyesha na kuharibu maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Unakwambia wakazi wa Tegeta Nyuki na Mbezi Beach katika jiji hilo wamesema wako katika hali mbaya baada ya maji ya mvua, anakwambia yanaendelea kunyesha kutuama na kubomoa makazi yao. Gazeti la Mwananchi lilifika maeneo ya Mbezi na Tegeta Nyuki huko kushuhudia wingi wa maji hayo, huku wananchi wakielezea kilio chao. Nakwambia wakazi wa Mbezi wakiwamo wafanyabiashara na matofali, wafanyabiashara wa matofali wamesema matofali zaidi ya 300 yamesombwa na maji na mengine kuvunjika. Godfrey John, mkazi wa Mbezi Darajani, ambaye anafanya kazi kwenye mashine ya kufatulia matofali, amesema mbali na matofali mashine 4 za kufatulia pia zimeharibika. Zaidi ya matofali 300 yamechukuliwa na maji na kuna nyumba jirani hapa imevunjwa na maji. Anakwambia kuna kuharibu, uharibifu ni mkubwa sana. Aaron Daudi, mkazi wa Tegeta pia Nyuki, amesema eneo lenye baa, nyumba za kulala wageni zote zimesombwa na maji. Mbali na uharibifu, anakwambia kuna watu wamesombwa na maji. Mama, baba mwenye nyumba na mtoto ambaye ameokolewa wamesema pia. Picha za video zilizosambaa mitandaoni zimeonyesha maji yakiwa yamejaa maeneo ya Mbweni, JKT na kusababisha barabara kufungwa. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yaliyokumba jiji la Dar es Salaam baada ya mvua kubwa sana kunyesha na kuweza kuharibu, sio huko tu maeneo ya Tegeta, hata katika maeneo ya njia ya barabara Morogoro Road paka Jangwani, anakuambia njia zote zimefungwa kule. Abiria pamoja na watu wenye magari wanaotumia barabara ya Morogoro wameshindwa kuendelea kabisa na safari baada ya mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam kujaa maji katika eneo la Jangwani na kusababisha barabara hiyo kufungwa kabisa. Anakuambia mkazi wa Kimara Aisha Saleh ameeleza kwamba anakuambia wamepanda basi la mwendo kasi Kimara, lakini walipofika Jangwani waliambiwa na dereva kuwa gari hilo haliwezi kwenda Kariakoo kutokana na mafuriko yaliyopo. Mpenzi mtazamaji, mvua bado zinaendelea kunyesha na Wizara ya Hali ya Hewa ilishatangaza kabisa kuwa mvua za mwaka huu zitakuwa ni kali sana, kama katika habari picha unavyoona hivyo, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa wanahangaika na kukabiliana na mafuriko ambayo yamekumba Jiji hilo.